Wa kijeshi katika eneo la Ghuba ya Uajemi umefikia kiwango kipya cha hatari baada ya mashambulizi makubwa ya makombora na ndege zisizo na rubani kuripotiwa kulenga nchi kadhaa kwa wakati mmoja, hatua inayotafsiriwa na wachambuzi wa masuala ya usalama kama ishara ya operesheni ya kijeshi iliyopangwa kwa umakini mkubwa. Katika Falme za Kiarabu, mamlaka zimethibitisha kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ililazimika kuingilia kati haraka baada ya kugundua makombora na drones zilizoingia katika anga ya nchi hiyo. Taarifa zinaeleza kuwa moja ya malengo makuu ilikuwa kambi ya kijeshi ya Al Dhafra Airbase ambayo ni kituo muhimu kinachotumiwa na vikosi vya Marekani katika operesheni zake za kijeshi katika Mashariki ya Kati. Kulengwa kwa kambi hiyo kunaonyesha wazi kuwa mashambulizi hayo hayakuwa ya bahati mbaya, bali yalilenga moja kwa moja maslahi ya Marekani katika eneo hilo. Nchini Kuwait, jeshi lilitangaza hali ya